Ibi bintu bifite ya mavitamini uko ari atatu,
Mafuta ya tournesol. Unaweza kuwa vile vitu vina vitamini hizo tatu,
bifite urukingo n'umuti wa kanseri.
inakuwa na kinga na tiba ya kansa.
Ni utaragira indwara bikoreshe,
Kwa yule ambaye hajagonjwa hiyo magonjwa akitumia hivyo, yule ambaye ana ugonjwa huo avitumie pia.
uyirwaye bikoreshe, uyikekamo bikoreshe,
Kama una wasiwasi kwamba unaweza kuwa nayo uvitumie.
ugambiriye kwikingira akoresha ibyo bintu uko ari bine.
Unapokuwa na kusudi la kujikinga, basi tumia hivyo vitu vinne.
Niyo ni onyo, ni indimu, ni karoti, ni amavuta y'ibihwagari.
Hiyo ni onion, ni citron ama ndimu, ni carrot na mafuta ya alizeti ama ya tournesol ama sunflower.
Ibyo uretse kuvura kanseri gusa,
Licha ya kuwa inatibu kansa,
ni nawo muti mwiza w'umwijima.
ndiyo dawa nzuri ya ini.
Uretse kuvura kanseri gusa, ni namo umuti mwiza w'ibibyimba byo muri nyababyeyi.
Licha ya kuwa inatibu kansa, ndiyo dawa nzuri ya vivimbe vya kwenye mfuko wa uzazi.
Uretse n'ibyo bibyimba gusa,
Licha ya kuwa inatibu hata vivimba hivyo,
ibyo ni byo byo kurya byiza warya ukaba uri kuvura igicuri.
hiyo ndiyo chakula kizuri ambacho unaweza kula, unakuwa unatibu kifafa.
Ubwo ni bwo buryo bwo gukingira inda zivamo.
Hiyo ndiyo njia nzuri ya kukinga mimba afya zetu.
Uyu mubiri ni bwo butunzi dutunze.
Miili yetu ndiyo utajiri tulionao.
Reka mvuge mpere ku ndwara ya kanseri.
Basi ataanzia kwenye ugonjwa wa kansa ama saratani.
Icyo bavuga ngo ni symptôme de plusieurs maladies, aba ari indwara nyinshi zaguhuriyemo.
Yaani hiyo saratani ni mkusanyiko wa magonjwa mengi ambayo yamejiunga kwako,
Et plusieurs carences, no gusonza kenshi.
hata na njaa nyingi ya afya yako.
Indwara nyinshi iyo ziguhuriyemo
Magonjwa mengi yanapokutana ndani yako na mahitaji mengi ya mwili yanakutana ndani yako, hiyo ndio inaleta kansa ama saratani.
n'amakene menshi y'umubiri akaguhuriramo, ni byo bibyara ibyo bita kanseri. Ibyo bita croissance exagérée des organes, ni igikuriro cy'indengakamere cy'ingingo.
Ndiyo inasababisha viungo vya mtu, seli zake kukua kuzidi viungo vingine.
Kugira ngo utagwara kanseri,
Kusudi usiugue kansa ama saratani, kila mmoja
uwo ari we wese agomba kuzirikana ibi bintu bitatu.
anapaswa kujali sana mambo haya matatu.
Ukeneye vitamine bita A,
Tunapaswa kuwa na vitamini A ama A,
ugakenera vitamine bita C,
tunapaswa kuwa na vitamini C,
ugakenera vitamine bita E.
tunapaswa kuwa na vitamini E ama A kwa Kifaransa.
Aya mavitamine atatu mu izindi mvugo z'ikiganga bayita les antioxydants, ni inkingiramugese,
Hizi vitamini tatu, yaani kwa lugha zingine za kidaktari ni kwamba hizo vitamini zinakinga kutu za mwili,
zigomba kwinjira mu mubiri buri munsi.
zinapaswa kuingia mwilini kila siku.
Muri ayo mavitamine uko ari atatu, hari ibiribwa Imana yaremye
Vitamini hizi tatu, kuna vyakula ambavyo Mungu aliumba ambavyo vinakuwa na hizo vitamini kwa pamoja.
bigiye bibigirira rimwe, nka karoti ifite vitamine A, ikagira C, ikagira E.
Kama karoti inakuwa na vitamini A, ina vitamini C, inakuwa na vitamini E ama A.
Umwembe ufite vitamine A, ukagira C, ukagira E.
Mwembe inakuwa na vitamini A, vitamini C, vitamini A.
Ikigori cya mayizeri
Mahindi yale ya njano,
cya kindi twe twitaga kera ngo ni ikigori cy'umuhondo, ndagira ngo ari
yaani lile hindi la njano, mahindi ya njano
icyo kigori kiba gifite vitamine A, C na E.
inakuwa na vitamini A na vitamini C na vitamini A.
Igipapayi cya kindi kinini,
Paipai ile kubwa, ile kubwa ambayo tunasema ni paipai ya wazungu, lakini wazungu hawakuumba paipai, ni Mungu aliumba, kwa sababu kitu kizuri chote tunaona ni cha wazungu.
icyo twitirira abazungu, ariko ntabwo bakiremye, nako cyaremwe n'Imana. Nuko akeza kose tukitirira abazungu, dore ko badufiteho ubushobozi bitewe no kuturusha ubukire.
Kwa sababu ya utajiri wao wanatuzidi uwezo.
Niyo mpamvu na n'ubu niyo bakoze imbunda bakazigurisha muri Afurika,
Ndiyo maana hata wanapotengeneza bunduki, silaha, wanauza kwa Waafrika.
Abanyafurika bajya bazikoresha bakabafunga ngo bakoze ibyaha byo mu ntambara, ariko abagurisha intwaro babafunge.
Waafrika wananunua hizo silaha alafu baadaye wanawekwa gerezani eti walifanya mambo ya zinaa kwa sababu walitenda maovu katika vita.
Si ubwo wakoze intwaro n'uwayikoresheje, ubwo wakoze icyaha cyo mu ntambara nini?
Lakini sasa aliyetengeneza silaha na yule aliyeitumia, nani aliyefanya dhambi kubwa?
Bari bakwiriye guhanwa bombi,
Wote wangepaswa kuadhibiwa.
ariko kuko ugusoma kumanurira,
Lakini kwa sababu yule aliye mrefu anakushushia, ni kweli yule ambaye anasimamiwa na chui basi anateka maji.
ubwo nyine uhagarikiwe n'ingwe aravoma. Icyo gipapayi rero na cyo gifite iyo bita papayi ziriya nini cyane,
Hiyo papai kubwa ambayo inapenda kupandwa kwenye sehemu za joto inakuwa na vitamini A, vitamini C na vitamini A.
gifite vitamine A, C na E, na avoka irabifite.
Hata pia avocado, nayo inakuwa na hizo vitamini.
Nashatse kubereka neza, burya ibyo ntibuzabihuriza ku isahani,
Hizo zote hautazikusanya kwenye sahani moja, bali utakuwa ukibadilisha badilisha.
ahubwo uzajya ubiguranura. Ndetse n'igihaza
Hata malenge ama mabogi
na cyo gifite ayo mavitamini uko ari atatu.
nayo inakuwa na vitamini hizo tatu.
Noneho ku bw'ibyo ni uburyo bwiza bwo kuguranura ibyo bintu,
Basi kwa hiyo ni namna nzuri ya kuweza kubadilishana hivyo vitu.
waba uri kwikingira kanseri.
Unakuwa unajikinga kansa ama saratani.
Igihe yagufashe rero,
Wakati umepatwa na huo ugonjwa wa kansa, au unaweza kuwa na katika familia ya wanaougua hiyo kansa, au unaweza kuwa na wasiwasi ya kwamba unaweza kuwa nayo.
cyangwa ukomoka mu bayigira, cyangwa uyikekamo, birakenewe ko ugira ayo mavitamini uko ari atatu.
Unapaswa kuwa na hizo vitamini tatu.
Ku bw'ibyo ukabyitaho cyane.
Unapaswa kujali sana hizo vitamini.
Reka rero dukurikirane bino bintu bikurikira.
Basi tufuatilie mambo haya yafuatayo.
Ufata onyo,
Unapaswa kuchukua kitunguu maji ama onion.
ugafata karoti, ugafata indimu.
Unachukua karoti, unachukua ndimu ama citron.
Ibyo bintu uko ari bitatu iyo bihujwe
Hivyo vitu vitatu wakati vinakusanywa pamoja,
ugashyiraho amavuta y'ibihwagari,
unaweka ndani mafuta ya alizeti ama mafuta ya tournesol, unavikula mara nne kwa juma.
ibi bintu ukabirya kane mu cyumweru. Ni onyo, ni indimu, ni karoti, ni amavuta y'ibihwagari.
Ni onyo, ni ndimu ama citron, ni karoti, ni mafuta ya alizeti ama mafuta ya tournesol.
Ibi bintu bifite ya mavitamini uko ari atatu,
Unaweza kuwa vile vitu vina vitamini hizo tatu,
bifite urukingo n'umuti wa kanseri.
inakuwa na kinga na tiba ya kansa.
Ni utaragira indwara bikoreshe,
Kwa yule ambaye hajagonjwa hiyo magonjwa akitumia hivyo, yule ambaye ana ugonjwa huo avitumie pia.
uyirwaye bikoreshe, uyikekamo bikoreshe,
Kama una wasiwasi kwamba unaweza kuwa nayo uvitumie.
ugambiriye kwikingira akoresha ibyo bintu uko ari bine.
Unapokuwa na kusudi la kujikinga, basi tumia hivyo vitu vinne.
Niyo ni onyo, ni indimu, ni karoti, ni amavuta y'ibihwagari.
Hiyo ni onion, ni citron ama ndimu, ni carrot na mafuta ya alizeti ama ya tournesol ama sunflower.
Ibyo uretse kuvura kanseri gusa,
Licha ya kuwa inatibu kansa,
ni nawo muti mwiza w'umwijima.
ndiyo dawa nzuri ya ini.
Uretse kuvura kanseri gusa, ni nawo muti mwiza w'ibibyimba byo muri nyababyeyi.
Licha ya kuwa inatibu kansa, ndiyo dawa nzuri ya vivimbe vya kwenye mfuko wa uzazi.
Uretse n'ibyo bibyimba gusa,
Licha ya kuwa inatibu hata vivimba hivyo,
ibyo ni byo byo kurya byiza warya ukaba uri kuvura igicuri.
hiyo ndiyo chakula kizuri ambacho unaweza kula, unakuwa unatibu kifafa.
Ubwo ni bwo buryo bwo gukingira inda zivamo.
Hiyo ndiyo njia nzuri ya kukinga mimba zinazoporomoka.
Zirikana ni onyo,
Endelea kufikiria, yani usisahau, ukumbuke nyonyo ni citron ama ndimu, ni carrot, ni mafuta ya alizeti ama sunflower, tournesol.
ni indimu, ni karoti, ni amavuta y'ibihwagari. Ibyo bizagufasha mu gutuma udashobora guhura n'ibi bibazo.
Hiyo itakusaidia usiweze kukumbwa na hayo maswali ama hizo shida.
Reka nsome muri iki gitabo Les causes de plus fréquentes de décès de par cancer, impamvu nyinshi zigwiriye zituma abantu benshi bicwa na kanseri.
Atasoma katika kitabu hiki sababu nyingi ambazo zimeenea inayosababisha watu wengi kukufa kwa sababu ya kansa,
Comprennent le cancer du poumon, du sein, de colorectal, de l'estomac, de la prostate, cyane cyane nka kanseri y'ibihaha,
hasa hasa kansa ya mapafu, kansa ya matiti, kansa ya matumbo makubwa, hata ya mfuko wa chakula, hata na ya tezi dume.
iy'amabere, iy'amara manini, ay'igifu n'iya prostate. Muteshe mukoresha ibyo bintu.
Kabisa mpiganishe ili msije mkapatwa na hayo mambo.
Iyo niyo iri kujyana abantu benshi,
Hizo ndizo zinakumba watu wengi na kuwaua.
iri hejuru cyane.
Iko juu sana.
Ongeraho iyo bita du foie,
Hata na kansa ya ini,
ndetse du col de l'utérus n'iya nyababyeyi.
hata na kansa ya mfuko wa uzazi.
Ibi bintu biri kujyana abantu benshi muri kino gihe.
Hivi vitu vinawakumba na kuua watu wengi kwa sasa.
Muzirikane ngo hakeneye onyo,
Mjali sana, kunahitajika onyo, kunahitajika karoti, kunahitajika ndimu ama citron, kunahitajika mafuta ya alizeti, tournesol ama sunflower.
hakeneye karoti, hakeneye indimu, hakeneye amavuta y'ibihwagari. Aha ndatambutse.
Basi hapa anapita.
Burya tuvuye indwara nyinshi,
Kumbe tunatibu magonjwa mengi hapa.
nubikoresha uzaba wikingiye nyinshi,
Ukitumia hivi vitu utakuwa umejitibu na kujikinga magonjwa mengi, utakuwa umezuia mabaya mengi.
uzaba ukumiriye byinshi mu bibi byo mu buzima.